Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia bwana mkubwa Harmonize bana, kumchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz na baby mama wake Zuchu. Hii ni baada ya ndugu yetu Harmonize bana siku ya jana kusambaa kwa video clip pamoja na picha zikimuonesha akimvalisha cheni baby mama wake Posh Queen. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bana Diamond Platnumz kabla ya kwenda huko Dubai alimnunulia Zuchu cheni yenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 200 kwa mujibu wa maelezo yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi walizungumza mambo mengi sana baada ya Diamond kushare hiyo video kumuonesha kwamba akimvalisha cheni mwanadada Zuchu. Wengi walisema kwamba ni cheni feki kwa pesa ambayo alitaja bwana mkubwa Diamond, sasa ni kama ina ukweli wowote kwa hela hiyo. Sasa maneno yalikuwa mengi sana, lakini Diamond Platnumz aliendelea kujigamba kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba inabidi mwanunulie wanawake zenu, kwa maana kwamba vitu vya gharama ikiwemo mikufu ya dhahabu, mikufu ya silver kama huu ambao amemnunulia Zuchu wenye gharama kubwa sana, na kusema kwamba mmezoea kuwanunulia wake zenu cheni fake, sasa inatakiwa mfate mfano wangu, kwa maana kwamba mimi huwa sinunui vitu fake na gharama ambazo natumia kununulia mikufu kiukweli zimekuwa kubwa sana. Hii ni kuonesha upendo kwa baby mama wangu. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kutengeneza mazingira ya kujigamba kwa mtandao wa kijamii kwa ajili ya kumnunulia mwanadada Zuchu cheni ya gharama kama hiyo. Sasa watu walipopeleleza ilionekana kwamba kama vile ni cheni fulani hivi ambayo Diamond alinunua kwa gharama ya kawaida sana, lakini pia tuliona Diamond ukiachana na hii cheni ambayo alimnunulia bidada Zuchu, tuliona alimnunulia pia mama yake mzazi Bi Sandra bana aka Mama Dangote, pia naye alijigamba sana kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba amemnunulia cheni ya gharama kubwa sana kiasi kwamba hakutokuwa na mtu hapa Tanzania, hakutokuwa na msanii yote hapa Tanzania mwenye uwezo wa kumnunulia either baby mama yake au mama yake mzazi gharama ya cheni kama hii ambayo ameitoa bwana mkubwa Diamond kumnunulia mama yake pamoja na bidada Zuchu. Kumbuka kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao wanaishi maisha ghali sana hapa nchini Tanzania, na amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli huwa wananunua vitu vya gharama sana, japokuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii kila anapokuwa amenunua vitu vya gharama kuonekana kwamba kama vile amenunua vitu feki, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kutengeneza mazingira ya kuwazungumzia vibaya wenzie endapo kama anakuwa akinunua kitu cha gharama anakuwa akiwadisi wenzie kuonekana kwamba kama vile hawana uwezo wa kununua hivyo vitu, na ndio maana wamekuwa wakitengeneza mazingira kama na wao pia kumrushia maneno bwana mkubwa Diamond CEO wa Wasafi kuonekana kwamba kama vile amekuwa akinunua hii mikufu pamoja na vitu vya thamani vya gharama ya chini sana, lakini amekuja amini akija kuwavalisha au kuwapatia hao ambao amekuja kuwapatia hizo cheni either mama yake au amini baby mama yake Zuchu, basi huwa anataja gharama kubwa sana. Sasa baada ya maneno hayo kuendelea kwa mtandao wa kijamii, tumeona sasa siku ya jana kumekuwa kuna video clips zikisambaa kwa mtandao wa kijamii zikimuonesha CEO kutoka Konde Music Worldwide akijibu mapigo kwa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya kumnunulia baby mama yake Posh Queen cheni ya thamani zaidi, kwa maana kwamba kwa mujibu wa maelezo yake amesema kwamba cheni ile imenunuliwa thamani ya shilingi milioni 200, ni gharama kubwa sana nayo pia kama ile cheni ya bwana mkubwa Diamond. Lakini kitu ambacho alizungumza yeye Harmonize ni kwamba acheni kuwanunulia wanawake zenu pamoja na wazazi wenu cheni feki, tumeshawastukia kwa sababu mmekuwa ni watu ambao mkijitamba kwa mtandao wa kijamii mnakuwa mkinunua cheni za gharama ya shilingi 100,000, mnakuja kusingizia kwamba mmenunua milioni 200. Ukweli ni kwamba fuatilia hii cheni ambayo nimemvalisha Posh Queen, alafu fuatilia hizo cheni zingine ambazo wamekuwa wakijitamba kwa mtandao wa kijamii. Hapo ndipo ambapo utagundua kwamba mambo fake hivi sasa kwa mtandao wa kijamii yamekuwa yakiongezeka zaidi. Kwa hiyo acheni kufake maisha, tumeshawachoka. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide baada ya kumnunulia bibi mama wake Posh Queen cheni ya thamani kubwa sana, na kuonekana kwamba kama vile amemchana makavu bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba amekuwa akinunua cheni feki na amekuwa akijitamba kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kumekuwa na vuta nikuvute hivi sasa baina ya Diamond na bwana mkubwa Harmonize. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza kuna nini kinaendelea baina ya Diamond na Harmonize. Mbona kipindi fulani hivi walimaliza tofauti zao na kiukweli walikuwa na amani, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba Rais Samia Suluhu Hassan aliwaita Ikulu kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, walimaliza tofauti zao na watu wengi walifurahia sana baada ya Diamond na ndugu yetu Harmonize kumaliza tofauti zao. Sasa Hivi sasa bado wanataka kurudisha yale mabifu yao ya zamani, na watu wamesema kwamba huenda labda hawa watu wamekuwa wakitengeneza haya mabifu lengo na nia kumpoteza ndugu yetu Alikiba, kwa sababu tuliona hata siku ya juzi pia naye ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy naye pia aliingia kwenye hili bifu, kwa maana kwamba waliungana na ndugu yetu Harmonize kutengeneza mazingira ya kuanza kumrushia maneno bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wao wa zamani. Na kipindi fulani hivi ndugu yetu Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakimrespect sana ikiwemo ni ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy, na hakuwahi kutegemea kwamba kama Rayvanny atabadilika hivi ambavyo amebadilika. Lakini kwa hiki ambacho kinaonekana, wengi wanasema kwamba hizi bana ni trending tu, ni kiki ambazo amekuwa akizitengeneza lengo na nia kumpoteza CEO wa Kings Music. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Alikiba bana. Tokea Alikiba afungue media yake inajulikana kwa jina la Crown Media, imeonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akiwatumia wafanyakazi wake hawa akiwemo Diamond, amini ikiwemo ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny, lakini pia alikuwa akimtumia sana ndugu yetu Baba Levo kutengeneza mazingira ya kumchafua ndugu yetu Alikiba ili Crown Media isiweze kufanya competition na media bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba kama vile ameanza kuweza hivi, kwa sababu media ya Alikiba mpaka hivi sasa kama vile isikiki sana kama mwanzo. Hii ni kutokana na hiko ambacho Diamond amekuwa akifanya kutengeneza mazingira ya kumpoteza CEO wa Kings Music bwana mkubwa Alikiba bwana, kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi fan wa Media, kwamba ndugu yetu Harmonize bana siku ya jana imeonekana kwamba kama vile amemshushia kichambo bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya kumnunulia chain ya thamani sana baby mama wake, hapa namzungumzia Posh Queen, na kusema kwamba watu wamekuwa wakinunua cheni fake, wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kuwadanganya watu, na ukweli ni kwamba tunafahamu cheni zao ambapo wananunua na imekuwa ni gharama nafuu sana ambapo wanakuwa wananunua, lakini huku wanakuja kujitamba kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba wananunua kwa gharama kubwa sana, tumeshawachoka. Ni kauli ambayo alisikika ndugu yetu Harmonize akizungumza kumdisi bwana mkubwa Diamond juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya ndugu yetu Harmonize kutengeneza mazingira ya kumzungumzia kila siku bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba haya ambayo anayafanya kama vile yamekuwa ni ya kawaida sana. Unahisi kwamba Harmonize anataka kurudisha beef na ndugu yetu Diamond, bana kuhisi kwamba labda alirudisha ule urafiki na Diamond, kuna vitu ambavyo amepoteza au amekuwa akitengeneza tu mazingira ya trending ili kumpoteza ndugu yetu Alikiba? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba beef la ndugu yetu Diamond na bwana mkubwa Harmonize limerudi tena, sio swala la kumpoteza ndugu yetu Alikiba. Ukidrop your comment hapo chini, tutakutana na video ya hope umeenjoy, tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako sasa hivi kupatia update zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more information.